Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana, kama unakumbuka, alishawahi kufanyaga way back before, lakini this time around ameamua aonyeshe tena taswira nyingine. So kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana Harmonize alipostigi mafundi wakiwa wanaendelea na ujenzi kwa namna moja au nyingine, ambapo ulikuwa ni ujenzi lakini aliposti ukuta tu jinsi ulivyokuwa unajengwa. Lakini this time around ni kwamba Harmonize bwana ameamua aonyeshe mjengo, at least sura ya mbele ambayo inakupa taswira ya mjengo utakuwaje, na pia vile vile ramani halisi kabisa ya mjengo huo ameiposti tena yeye mwenyewe Harmonize. Kwa hiyo ameposti kwamba mjengo ukiwa in progress jinsi unavyoendelea na mjengo utakapokuja kukamilika utakuwaje. Yani ametoa na ile 3D print ya mjengo huo ambao anaujenga hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Harmonize bwana anaishi Salasala, lakini Harmonize anaonyesha ushindani sio tu katika kazi, lakini pia vile vile katika mafanikio, yani zile achievements za hapa na pale. Harmonize pia anaonyesha ushindani wake kati yake yeye na Diamond Platnumz. Diamond yeye bwana amepanga mjengo ambao uko Mbezi Beach, lakini mjengo ule iko mijengo pacha inafanana kwa namna moja au nyingine, ambapo Harmonize naye pia ameenda kuchukua mjengo ambao anadai kwamba amenunua kwa takriban pesa za Kitanzania bilioni 1.8 ambao upo pale Salasala. Kwa hiyo Diamond yeye anaishi Mbezi, Harmonize amenunua mjengo kama ule ambao uko Salasala, lakini Diamond amepanga, Harmonize anadai kwamba yeye amenunua. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Harmonize anaongeza tena mjengo mwingine, japokuwa kuna mambo mengi sana ambayo alimkuta kipindi anataka kujitoa WCB. Ni kwamba alikuwa ana nyumba zake mbili alikuwa anazijenga, lakini ilibidi aziuze, japokuwa zilikuwa bado hazijaisha, ili achukue akusanye hela aweze kwenda kulipa pale WCB apate hati miliki ya kazi zake ambazo amekuwa akizifanya kipindi yuko pale WCB. So this time around bwana ni kwamba Harmonize bwana ameamua aonyeshe mjengo wake na tumeuona. Ni mjengo fulani hivi wa aina yake, yani ni mjengo ambao ni wa tofauti, haufanani na mijengo mingine. Hii ramani the way ilivyo kama unavyoona hapo iko very unique, ambapo ameonyesha mpaka location ya mjengo huo ni wapi. Gorofa fulani hivi classic sana, ambapo Harmonize mwenyewe ameonyesha kwamba jengo hilo bwana linajengwa na linajengwa maeneo ya Mivumoni. Sasa kwa jinsi sisi tunavyofahamu kwamba Mivumoni bwana ni kule ambapo Diamond alinunua, tuseme kama sikosei, alinunua nyumba yake ya kwanza kabisa ambayo sasa hivi anaishi mama yake mzazi Bi Sandra, ipo pale Tegeta pale ukipanda juu kule Madale, ndipo mjengo huo wa mama yake Mama Dangote anapoishi. Lakini ukiachana na Madale, maeneo ya pale pale Madale, ukikunja kushoto unaelekea sehemu ambayo inaitwa Mivumoni. Sasa huko Mivumoni ndiyo sehemu ambayo Harmonize Konde Boy anajenga mjengo huu hapo. Hilo gorofa unaloliona hapo ni kwamba Harmonize analijenga maeneo hayo ya Mivumoni ambapo ni karibu sana na pale Madale. Kwa hiyo ni kwamba bwana hapa ni titi for tati. Lakini ukizungumzia swala la Mivumoni na sehemu ambayo anakaa Harmonize Salasala sio mbali sana, vile vile ni sehemu ambazo zote ziko ukanda mmoja. Yani ukitoka kama unatokea Bagamoyo Road huko unatoka Bagamoyo, basi obviously utaanza kwanza Salasala Mivumoni, alafu sorry, utaanza kwanza Madale Mivumoni, alafu unakuja Salasala. So ni ukanda mmoja, lakini kilichowashtua watu zaidi ni kuhusiana na hilo swala la kwamba Harmonize bwana ameenda kujenga mjengo wake sehemu ambayo Diamond Platnumz bwana mama yake mzazi amemjengea kule, yani Salasala kule sorry, yani kule Madale, karibu kabisa na Madale pale sehemu inaitwa Mivumoni, ndipo ambapo Harmonize Konde Boy ameamua kwenda kujenga. Anashusha huko mjengo na sasa hivi ndo anamalizia malizia, kwa vile ni gorofa, anamalizia malizia tu kidogo vitu vya hapa na pale, and then baada ya hapo mzee nadhani ataezeka, atafanya finishing, mjengo tutauona ukiwa tayari umekamilika, na tutalifuatilia hili swala kwa karibu zaidi. Tutakuonyesha mjengo wenyewe jinsi ulivyo very soon. Tukipata chance tu lazima tukuletee taswira ya mjengo huo. Tutafika pale Drama TZ tukuonyeshe progress zinazoendelea katika ujenzi wa jengo la Harmonize maeneo hayo ya Mivumoni. So stay tuned, kuwa karibu na channel yetu. Lakini hii issue imezungumziwa sana huko mitandaoni by the way, ambapo watu tofauti tofauti, page nyingi sana zimeposti kuhusiana na hiyo issue, ambapo kuna page hapa wameandika kwamba Harmonize Harmonize ametuonyesha mjengo wake unaojengwa sehemu maeneo ya Mivumoni jijini Dar es Salaam. Habari Trending naye pia amepost amesema hivyo hivyo. Lakini pia vile vile kuna page hapa ameandika kwamba kupitia Insta story ya msanii Harmonize ameonyesha mjengo na ramani ya mjengo anaojenga maeneo ya Mivumoni jijini Dar es Salaam. Lakini pia vile vile bwana, kuna page hapa ameandika pia kwa kirefu pia the same thing kwamba msanii Harmonize bwana ameonyesha Watanzania mjengo wake mpya kabisa gorofa ambalo analijenga maeneo ya Mivumoni huko jijini Dar es Salaam. Lakini pia page nyingine tena ya Suma. Okay, Suma bwana naye pia amepost amesema bwana Harmonize ameshare nasi mjengo wake ambao anaujenga huko Mivumoni jijini Dar es Salaam. Sasa hapa Kajala lazima aje yeye mwenyewe. Ameandika hivyo Suma huyo, ambapo maoni pia yamekuwa ni mengi kiukweli, kwa sababu ni maendeleo, ni kitu positive. Ukizungumzia swala zima la kuinspire watu vijana ambao wana ndoto za kuja kufanya vitu vikubwa kama hivi, basi obviously wanapata inspiration kama hivi wanavyoona kwamba Harmonize anafanya moves nzito bold za kibabe kama hizi, so zinafanya vijana wengine ambao walikuwa wako mitaani, unaweza ukawa unauza maji leo Kariakoo, kesho kamiliki lebo kama hivi, kama the way Harmonize alivyofanya, kuweka mijengo sehemu tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, unanunua, kujenga na vitu vingine kama hivyo. So yote yanawezekana, cha msingi ni kama yeye mwenyewe anavyosemaga never give up. So maoni hapa ni mengi. Maoni ni mengi. Kwa mfano hapa anaitwa Masi, amesema kwamba bwana, nimeongea na Kajala, ni ngumu kumrudia. Ameandika hivyo. Safi sana Kajala wa Makonde, ni ndonya tu, ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, hiyo nyumba ni kali. Huyo anaitwa Isa John 69 amecomment hivyo. Kuna mtu mwingine anasema na muongo, hiyo ni gofu, linaonekana lina miaka mingi. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, hapo atamdanganya Kajala, atampa na hati ya huo mjengo. Mambo hayo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Luciana Batenga anasema bwana safi sana jeshi, acha wateseke. Bwana, hayo maoni ya wadau. Kwa anasema bwana, yani tuko tayari tumjengee nyumba kama hiyo au zaidi, sababu hatutaki warudiane, ameandika hivyo. Wadau wa huko mitandaoni bwana, hawana dogo, anasema kwamba huyo Kajala asirudi kwa Harmonize, akitaka nyumba kama hiyo watu watachanga wamjengee. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Aucho Official anasema kwamba bwana jamani, si alisema kwamba yeye alingisha anavyovimiliki, aache utani, Alikiba apewe heshima yake maana hana hayo mambo. Okay. Watu wamemshikilia Harmonize na kauli yake ile ya kusema kwamba yeye aringishi kwa anavyovimiliki, anajua kwamba mtaani kuna dhiki, hivyo alingishi anavyovimiliki. Okay, DJ Daplo anasema kwamba bwana, iko poa sana, haya ni mafanikio mazuri sana kwa msanii kama yeye Harmonize, keep it up. Kuna mtu anaitwa Damian Mkude 12 anasema bwana, mpe Konde heshima yake. Sema star wa mziki wa Tanzania ametuonyesha mjengo anaojenga Mivumoni. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.